Viongozi wa dini ya Kiislamu wamepanga kufanya mashindano ya kitaifa ya ujuzi wa Quran katika kipindi cha miaka 3 ijayo mjini Nairobi. Akiongea katika chuo kikuu cha Nairobi wakati wa mashindano ya Quran mjini Mombasa, Profesa Abdul Latif Asajei aliwataka wanafunzi kumanikia masomo ya dini ili kuwasaidia kuhakikisha masomo mengine pia yanakuwa rahisi. Fatma Bugu anaarifu.
الضر في البحر ضل من.
Watoa aya wakitoa aya za Quran kwa wanafunzi wa mashindano haya ya kuhifadhi Quran kutoka madrasa mbalimbali katika ukumbi wa Afra Hall mjini Mombasa. Wasikilizaji kwa umakini walitizama, hili likiwa mojawapo ya kongamano muhimu sana katika dini ya Kiislamu, hasa kipindi hiki cha Ramadhan.
Mshindi wa Juzuu 30 International si mwingine ni Nasruddin Adan kutoka Kenya. Takbir!
Aliyeibuka kidedea ni Nasruddin Adan wa madrasa ya Markaz Nur ya Kilifi kwa ueledi wake katika makala 19 ya kuhifadhi juzuu 30 za Quran. Katika kitengo cha taifa kwenye fainali za mashindano, alijinyakulia shilingi 100,000 taslim pamoja na vifaa vya mapishi mbalimbali na shilingi 40,000 kwa kumaliza watatu kwenye kitengo cha shindano la Kenya.
Mashallah, mtoto mdogo huyu.
Shabani Yasir kutoka madrasa ya Markaz Kilifi naye alishinda kitengo cha washiriki wa hapa nchini kwa kuhifadhi juzuu 30 na kupewa tunu ya kwenda kuhiji Maka, shilingi 60,000 na vifaa vya jikoni. Zaidi ya washiriki 500 waliwania mataji kwenye mchujo huo na kubakia 69 kwenye fainali.
Fani mbalimbali ziko katika Qur'an, na mabingwa wa ilmu ndo ulimwengu ukastaarabika walikuwa ni Waislamu. Lakini nasikitisha kwamba sisi tumerudi nyuma.
Ni mashindano yanayotayarishwa kila mwaka wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na kundi la Muslim Mercy Group.
Tumepanga kwamba sisi baada ya miaka 3 inshallah 2026 tutakuwa na mashindano ya kitaifa Nairobi, na aidha yatakuwa Kasarani ama yatakuwa Nyayo Stadium.
Hapa wazazi walishinikizwa kuwakumbatia wana wao na kuwatia moyo katika elimu, kwani mwalimu wa kwanza wa mtoto ni mzazi.
Mimi nawaambia wazazi wasife moyo, ikiwa mwanafunzi hakupata alama za kufika chuo kikuu, ziko njia nyingi. Asome technical skills, vocational skills, ama akitaka kufika university atafika.
Vilevile wanafunzi walitakiwa kuchukulia maanani na kwa umuhimu masomo yao na kukipa kitabu kitukufu kipaumbele, kwani itasaidia kushika masomo shuleni. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.